Habari ni utata.
Ladies and gentlemen, ni siku nyingine tena na kukaribisha ndani ya kipindi chetu cha Habari ni Utata, na utakuwa na mimi mtangazaji wako Nanga. Leo nina furaha kubwa kabisa kuwa mkoani Mbeya, na hapa niko Manzese Tip Top, niko na raia wa Manzese Tip Top. Habari yako?
E bwana, safi kabisa.
Kwema?
Wema,
Ndugu yangu, leo nina furaha kubwa kabisa kuzurura ndani ya mitaa ya Manzese Tip Top mkoani Mbeya. Hivi wewe ni shabiki wa burudani, yani unafuatilia burudani?
nafuatilia
Unafuatilia burudani ya mpira, mziki, masumbwi, burudani gani wewe ndo kwako pendwa?
mi zote naangalia.
Nakubali sana, nakubali sana. Tumekutana na shabiki wa burudani kweli kweli kabisa. Sasa hivi kuna vitu vinavyoendelea mitandaoni. Kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya blogs wanazungumza kuwa Diamond Platnumz Tanzania One kwamba amedrop kimziki international. Afrika bado anaendelea kusumbua, lakini international jina lake limesaulika kabisa. Wewe unahisi ni nini kimemponza? Ni kutotoa magoma makubwa makubwa, ama ni kitu gani kimefanya Diamond Platnumz kudrop kimziki international na jina lake kubaki kusumbua Afrika?
Mi hapo naweza nikasema kwamba yeye binafsi aangalie wapi alipoteleza. Kwa sababu kuteleza sio kuanguka, na mtu makosa yako unaweza ukayarekebisha, au vipi? Sammata alikuwa ni mchezaji bora kabisa. Ukiangalia alivyotoka pale Mazembe, au vipi bana, kwenda mpaka wapi? Genk, si ndio? Alikuwa anacheza vizuri, ambako Watanzania tulikuwa tunaona tuna kitu hapa, tuna mtu. Haya, angalia alivyoenda Aston Villa. Nchi nzima imesimama inamsupport Sammata.
Samani kidogo. Na bwana mkubwa anazungumzia swala la Sammata, ukuaji wake kutoka Mazembe kwenda Genk kwenda Aston Villa, Fenerbahce na sehemu zingine. Hapa tunazungumzia uporomokaji wa Diamond Platnumz. Blogs zinazungumza kwamba Diamond Platnumz amedrop kimziki international. Je, nini sekeseke? Ni mahusiano yake na Fontana kutoka Ghana ama mahusiano yake na Zuchu ndani ya Tanzania? Nini kinakwamisha hapa Diamond Platnumz kupiga hatua kimataifa? Ama tumtafutie mwanamke Ulaya ili jina lake liendelee kutrendi, ama anatakiwa atunge ngoma kali ili kuwapiku kina Burna Boy, kina Davido na yeye kufanya vizuri ndani ya worldwide?
Mimi naweza nikasema hapo labda ni uvivu. Uvivu unatuponza, uvivu unawaponza Watanzania. Sasa Ajibu angekuwa anafanya training kwa wakati, angekuwa anafanya training kwa hasira, anawaangalia watu wa mbele waliofanikiwa kisoka, asingekuwa pale. Si unanielewa vizuri? Yule pale ndo mchezaji wa kupeperusha bendera ya Tanzania. Kama unavyozungumza, Tanzania inabidi ing'ae kwa vitu mbalimbali. Sasa Ajibu anavyokaa vile haitakiwi, mchezaji hutakiwi kuwa mvivu. Si unanielewa vizuri? Pambana, pambania taifa lako. Pambana. Anashindwa kuwa kama akina Mayele. Mbona wenzetu wana wachezaji wazuri tu?
Wakata.
Ajibu anakuwa mzembe.
Kata.